Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu na rehema zake na baraka zake. Bado tuko katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Kilindi, kijiji cha Mswaki. Ndugu zangu, tumefanikiwa kufika katika kijiji hichi ni baada ya kupokea moja katika changamoto zinazogusa nyoyo kupita kiasi. Huyu mtoto mnayemuona hapa, mtoto huyu wallahi alazim ni mtoto yatima, amepoteza baba ndani ya mwaka mmoja, akapoteza na mama. Hivi mnavyomuona ni mtoto wa miezi 8, ana miezi 8 tokea mama yake amzae na tokea afariki takriban nafikiri ni kama miezi 5 iliyopita. Sasa huyu mtoto hapa anaishi kwa kaka wa marehemu mama yake, ndipo anapoishi kwa sababu ndugu upande wa mume walikata kabisa mawasiliano. Kama mnavyofahamu ndugu zangu, hali za vijijini zilivyo ni hali ngumu, wanategemea kulima, wanategemea mazao. Wakishapata mazao ndio na huduma zingine ziweze kupatikana. Sasa changamoto inayotokea, huyu mtoto bado ananyonya maziwa anayotakiwa kutumia huyu mtoto mdogo ni gharama kubwa ukilinganisha na hali za watu wa vijijini. Kama mnavyofahamu hali zao ni katika hali ngumu sana. Sasa wanapata shida, mtoto kuna muda maziwa anaishiwa, wanalazimika japo hajafikia katika ule umri wa kumpa vitu, lakini analazimika wampe vitu, yani vyakula vile vigumu vigumu, jambo ambalo linahatarisha afya ya mtoto. Wanalazimika hata wampondee viazi, wampe wakati mwingine uji, maziwa yale ya ng'ombe, kwa sababu uwezo wa kununua yale maziwa hawana. Lakini huyu mtoto unaona, wallahi lazim ndugu zangu, kama unafahamu hali za vijijini, hata uwezo wa kumnunulia nguo wakati mwingine anashikwa na baridi, baridi inampata mtoto, anakuwa anaumwa, anapata homa za mara kwa mara, nimonia za mara kwa mara, kutokana na hali za baridi za huku vijijini. Mimi nitumie fursa hii kuwaombeni ndugu zangu ambao mnaguswa na hali za watu hasa wale wanaopitia hali ngumu, especially mayatima, ukizingatia mtoto mdogo kama huyu bado ndo kwanza ana miezi 8. Niwaombeni ndugu zangu, kama Mungu amekupa moyo wa kuguswa, moyo wa imani, tuelekeze nguvu zetu kwa huyu mtoto, tuelekeze nguvu zetu kwa hali na mali kwa huyu mtoto. Una uwezo wa kutununulia maziwa kwa kadiri atakavyokuwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tununulie. Una uwezo wa kununua maboksi ya Pampers, tununulie. Una uwezo wa kutununulia nguo za mtoto, tununulie. Una uwezo wa kutenda lolote kwa mtoto huyu, tufanyie insha Allahul Karim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukulipa. Ndugu yangu, Waswahili wanasema haujafa haujaumbika. Hawa watoto wako uliokuwa nao nyumbani huenda zimebakia masiku machache na wao wabaki kama alivyobaki huyu mtoto. Jaribu kulitafakari hili katika nafsi yako, lakini pia jaribu kulitafakari vyema hili katika ubongo wako. Ukiwa uko sawasawa, utagundua kuna umuhimu mkubwa kabisa wa kuwekeza kwa hichi kizazi ambacho ni nguvu ya taifa ya baadaye. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatufahamisha ya kuwa ana wakafilul yatim kahataini fil janna, mimi na yeyote aliyejitolea kumhudumia, kumlea yatima, tutakuwa sawa pete na kidole katika pepo ya Firdausil A'la. Ni jambo kubwa kiasi gani hilo? Ni jambo zito ndugu yangu kiasi gani hilo kwa kumlea yatima tu. Ndugu yangu mpenzi wa mambo ya kheri, kokote pale ulipo duniani, kama umenunua Pampers, kama umenunua maziwa, basi wasiliana na mimi kwa namba zangu hizo ziko hapo chini unaziona, insha Allah ni namba zetu za taasisi. Basi na sisi tutakuwa ni wenye kupokea na kuangalia namna gani tunaweza tukasafirisha. Niwaombeeni dua za kheri, niwaombeeni dua njema, niwaombeeni kwa Mwenyezi Mungu akujalieni kila lenye kheri na kila lenye baraka, na ajalie yule atakayeguswa na hili, basi Mwenyezi Mungu amjalie ikawe katika mizani ya mema yake siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Kumbukeni ya kuwa wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, hakuna jambo lolote lile la kheri mtakalo litanguliza mbele ya Allah ila mtalikuta mbele ya Allah likiwa lina ujira mkubwa na ujira uliokuwa bora kabisa. Laisa minna man lam yahtam bi umuri almu'minin, maneno ya Mtume Muhammad, hayuko pamoja na mimi yoyote ambaye haguswi na matatizo yanawafika waumini wenzake. Ukiona mtoto mdogo kama huyu aliyepoteza baba akapoteza mama na ndugu wa baba wakagoma hata mawasiliano, ukiona hili halikugusi ndugu yangu, basi ujue uko mbali kabisa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.